Tanzania tuna wasanii wengi sana, tuna sanaa za aina mbalimbali, lakini tusipotumia uwezo wetu, utaalamu wetu kuwatangaza, haiwezi kuleta ile tija ambayo taifa tunaitegemea, kwa sababu sanaa ni bidhaa ambayo inatakiwa iuzwe, itangazwe katika soko la kimataifa, nchini na kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano tuna mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Hii ni sanaa ambayo angalau imetangazika. Ukifika katika nchi, yani nchi nyingine za nje, wanaenda sana wasanii wetu, wanapata mialiko mingi, wanafanya show na inatangazika kwa kweli, mpaka mataifa mengine yanaiga nyimbo za kizazi kipya. Lakini kuna hizi sanaa za ngoma za asili, si wachongaji, wachoraji wanaalikwa sana nchi za nje, lakini ni kimya, ni kimya kimya. Kwa hiyo tunatumia jukwaa hili pia kuzitangaza sanaa, kuhakikisha kwamba sanaa zote zinakuwa, sanaa zote zinatumika kuitangaza Tanzania, sanaa zote zinatumika kuvutia utalii. Kwa hiyo Bwana Alois Makonde nampongeza sana kwa huu mwaliko ambao ameupata, kama alivyotangulia kusema mwenyewe kwamba mialiko kama hii amekuwa akiipata, lakini hakuna anayefahamu kwamba kuna mialiko kama hii Watanzania wanapata. Kwa hiyo tunatumia jukwaa hili na tunasema sasa iwe ndio kawaida yetu kutangaza wale Watanzania wanapata mialiko kwenda nchi za nje kutuwakilisha, na itakuwa sasa ni kawaida yetu kwa vikundi mbalimbali ambavyo vinapata mialiko mizuri namna hii ya kwenda kuitangaza Tanzania. BASATA tutakuwa tunawatangaza na pia tunawakabidhi bendera kuhakikisha kwamba wanapokuwa kule wajue wana jukumu, wana dhamana ya kuitendea haki Tanzania kwa kuitangaza, kwa kuvutia utalii, kwa kutangaza utamaduni.
Tunakwenda kule jumla ya wasanii 12. Tunategemea kuondoka kesho. Na kitu kikubwa katika ile igizo ni nguvu ya mwanamke. Yaani mwanamke katika jamii ana nguvu gani? Kwa hiyo kuna wengine wametoka Msumbiji, kuna wengine wametoka Kenya na sio tulitoka hapa. Hilo ndio lengo kubwa, lakini pia lengo kubwa ni kuitangaza nchi ya Tanzania. Kuitangaza nchi ya Tanzania, vivutio vyake, lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu ukikaa na watu wa Mayotte wakati mwingine Kiswahili chao kama lugha yao kama Kiswahili, lakini pia kukitangaza Kiswahili. Pia kingine kutangaza vivutio vyetu vya nchi. Kwa maana hiyo tunaiwakilisha nchi kwa vitu vyote, kuitangaza Tanzania, na sehemu zote ambazo tunazokwenda huwa tunaitangaza Tanzania.
Onyesho ni Kiswahili, nyimbo za Kiswahili, densi za Kitanzania zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa ufupi tunaenda kama kuitangaza Tanzania kwa lugha, sanaa na hata mavazi ambayo yamevaliwa sio ya West sana.
Sisi wa aina hii ya sanaa za maonyesho ya jukwaani tumekuwa hatuzungumzi sana tunapoenda kufanya hizi kazi. Kwa hiyo hii mimi naona kwamba ni fursa sasa wasanii wote wanapoenda nchini wazungumze wanaenda kufanya nini, badala ya kwenda tu kimya kimya kama tulivyokuwa tunaenda zamani.